Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mswada unaotaka kuongeza muda wa uongozi kwa rais, magavana, wabunge na wawakilishi wadi hadi miaka 7 umewasilishwa katika Seneti ili kuzingatiwa. Mswada huo umefadhiliwa na seneta wa Nandi Sampson Cherargei. Mwanahabari wetu Felistas Mwanza anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Katika mswada huo ulioko mbele ya kamati ya haki na masuala ya sheria katika bunge la Seneti, Seneta Cherargei alipendekeza katiba kufanyiwa marekebisho na hatamu ya uongozi wa rais, magavana na wabunge kuongezwa. Baadhi wanakisia kwamba pendekezo la kuongeza muda wa uongozi linaweza kuathiriwa na tamaa, ubinafsi, utulivu na uendelevu katika uongozi. Hivyo kutaka muda wa uongozi kuwa tu miaka 5 na muhula mmoja tu ili kuwapa wengine nafasi ya uongozi.
Na mimi nimeonelea kwamba hiyo ni kitu ingine ambayo sioni kama inaweza fanya kazi, kwa sababu unapata hiyo kiti watu wengi wanapigania sana, wengine wanatamani kukuwa president. So ili tukue, kitu ya kwanza, point ya kwanza ni equality. Hii equality inamaanisha kwamba at least kila mtu ako na, mtu yote ambaye anataka kusema presidential ako na right ya kukuwa president. So at least ili silete ugomvi, itoe ugomvi, huyo president wako hata inafaa ipunguzwe ikuwe tu miaka 5 na hakuna mwenye anarudia tena miaka 5 ingine. At least kila unapata tuko na karibu 47 county. At least kila 47 county ikuwe na president ambaye anataka kusimama, ndio huyu akimaliza miaka 5 hakuna kurudia.
Aidha, walipendekeza kuwa usawa wa jinsia na ukabila utapigwa jeki iwapo muda wa uongozi utapunguzwa na kuwapa watu wengine nafasi ya kuongoza kutoka sehemu tofauti nchini.
Gender balance, kitu ya pili, tribalism itoke, kitu ya tatu, itoe ugomvi. Na hiyo miaka 2 ya kuongeza ndio inaleta vitu zote, na ili kupunguza hiyo miaka 2 itolewe, hiyo mwaka 5 ya mbele tena itolewe, iko mwaka 5 na at once. Akisha rule mara moja atoke aende, mwingine tena arudi. Hivyo ndio italeta amani katika nchi.
Huku wengine wakionekana kughadhabishwa na swala hili na kuitaka serikali kuifuata katiba bila kufanya marekebisho ambapo uongozi ni wa miaka 5 kwa muhula miwili tu.
Hii maneno mmeanza tena, hii michakato nyinyi mmeanza kusema ati president aende miaka 7 term ya kwanza, term ya pili aende miaka 7, miaka 14. Inamaanisha hata MCA pia miaka 14. Hata mbunge pia miaka 14. Nataka nimwambie Bwana Raila, hapa amini Bwana President Ruto, msiongeze. Katiba tulipitisha, tulimaliza, ni miaka 10 tarehe 2 imetosha.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felistas Mwanza.